Hello, moja ya vitu ambavyo vinaisumbua dunia na jamii yetu kwa ujumla kwa hivi sasa ni masala mazima ya kiusalama wa kimtandao. Sasa moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama jamii katika masala mazima ya kiusalama kwenye upande wa mtandao ni masala mazima ya social engineering attacks. Katika video hii nimekuandalia jinsi gani unaweza ukaigundua hiyo social engineering attack, lakini kutoka hapo utakuwa umejifunza na utakuwa makini, utajilinda wewe na utalinda wenzio dhidi ya uhalifu wa kimtandao kwa upande wa social engineering attack. Karibu sana ujifunze. Sasa unafahamu nini kuhusiana na social engineering? Social engineering tunasema ni ile anuwai ya shughuli mbaya ama zile malicious activities ambazo hizo zinatekelezwa kupitia udanganyifu wa kisaikolojia. Kwa maana wewe mwenyewe ndio ambaye unatoa zile information zako kuwapa watu wabaya. Mara nyingine zinaweza zikawa pia ni information za siri sana, kwa hiyo unazitoa unawapa watu wabaya. Sasa kuna aina nyingi sana za social engineering attack. Mojawapo ni hii hapa ambayo inaitwa baiting. Kama ambavyo unaona katika hii animation ni kwamba baiting, kwamba mtu anatumia ahadi ya uongo ili kupata maslahi ya watu, zile taarifa zao za msingi ikiwemo passwords na other informations ambazo ni za siri mno. Lakini kwa kufanya hivyo anaingiza tu kwenye mtego ili akishaiba hizo taarifa basi aweze kutekeleza uhalifu wake, aidha kuiba fedha ama kama taarifa tu zinamtosha katika kufanya uhalifu. Ndio maana unakuta watu wanasema kuna connections zinatoka, kwa maana watu wakiwa watupu au watu wakiwa katika faragha. Ni mfumo huo huo tu wa kumdanganya mtu lakini psychologically. Sasa kwa mfano hapa katika hii meza kama ambavyo unaona kuna flash hapa, lakini unaambiwa hapo labda sema click the USB drive to pick it up. Kwa labda pengine kuna ushadanganywa kwamba katika hii flash kuna movie nzuri imetoka, kwa hiyo hebu nenda kaiangalie. Unapoichukua hii flash kwa mfano kama hapa, ukiweka katika laptop yako ama kompyuta yako, unagundua kwamba tayari umekuwa compromised. I say ni kitu kibaya sana, tunabidi tuwe makini sana. Lakini aina ya pili ya social engineering attack inaitwa shoulder surfing, ambayo ni hii hapa. Hii inafanyika vipi shoulder surfing? Hii inafanyika kwamba yule attacker au hacker utakuta anamwangalia mtu kitu ambacho anafanya katika kompyuta au katika simu kwa mfano, kwa anaangalia zile activity zako ambazo unazifanya, labda umeingia hapa, password ni hii hapa katika mtandao wako, au kama una zile mobile money apps zile ambazo unazitumia. Kwa hiyo anaangalia, akishaangalia basi baadaye anaweza akatumia the same hiyo simu yako, alafu anafanya sasa hayo mashambulizi yake ya kimtandao kama kuibia fedha ama kuiba information mbalimbali. Kwa anachofanya anakaa bega kwa bega na wewe, anaangalia kile unachokifanya, na ndio maana wanasema privacy ni kitu cha msingi sana wakati unafanya mambo yako mbalimbali. Sasa kwa mfano hapa ukiangalia katika hii animation, haka kadada kanaonekana kameshika tu simu yake kanachezea aka kamrembo, lakini kumbe kuna kitu ambacho yeye anakifanya hapo. Ameweka ile front camera, anaangalia yule bwana mkubwa kule ataingiza username gani na password gani. Hebu tu click tuone. Kweli kaona kwamba login name katika kompyuta yake ni Bob, I mean katika hiyo platform ambayo yupo, pengine yupo kwenye website, lakini pengine yupo kwenye poto ya benki na kadhalika. Kwa akaona kwamba username ni I mean login ni Bob, lakini password ndio hiyo hapo ambayo imeandikwa hapo. So hiyo inaitwa shoulder surfing. Lakini aina nyingine ya social engineering attack hii hapa inaitwa pretexting. Pretexting yenyewe inafanyikaje?
Hii hapa ni pale ambapo attacker anapoanza kumwaminisha mtu ambaye anataka kumuattack kwa kujifanya yeye ni muhusika na ana haki ya kujua taarifa zake mbalimbali ambazo ni muhimu. Sasa anaweza akawa anauliza maswali, kwa mfano "Hello Singo, bwana, mimi ni IT wa benki fulani hapa, nahitaji kujua information zako, labda jina lako kamili ni nani, lakini naomba namba ya kadi yako, lakini pia naomba password." Anaweza akauliza vitu kama hivyo. Sasa hapa kama ambavyo unaona katika hii animation, huyu mdada anajifanya kwamba yeye ni IT kama ambavyo unaona kitambulisho chake hapo ni kinaonyesha kwa yeye ni IT. Sasa hebu tu click hapa, anampigia simu huyu mdada mwingine ambaye yeye ni mteja tu, kwa anampigia simu hapa amuulize pengine maswali kadhaa. Okay, hapo anamuita hello. Okay, simu imeshapokelewa. Sasa anamwambia kwamba bwana, mimi ni IT, lakini kama ambavyo unafahamu kuna activity ambayo tumeona katika akaunti yako. Sasa nataka kuverify jina lako, title yako, lakini na ofisi na employee badge number, kwa vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuwa amepata hizo information, yeye zitamsaidia kama ambavyo unaona dada mwingine amemjibu kwamba "My name is Jane Smith", kwa akasema ni director of research, akataja na ID yake. Hivi vitu ni very important kwa attacker. Kwa hiyo akishapata ile information atajua kitu gani ya kufanyia kutoka hapo. Aina nyingine ya social engineering attack ni inaitwa phishing. Okay? Hii hapa ambayo ni phishing. Sasa phishing yenyewe inafanyika vipi? Phishing hii ni udanganyifu tu unaofanywa na wadukuzi ama wale hackers au attackers, unaomwelekeza mtu kubofya zile malicious links ambazo hutumika katika kufichua taarifa zao ambazo ni nyeti sana katika kampuni ama za mtu mhusika mwenyewe. Sasa kama hivyo unaweza ukapokea email kwamba watu wanakusifu hapa, wanakudanganya tu, "Dear valued customer." Sasa wewe unajikuta kwamba ni mtu wa thamani sana, wanakupa na yako kwa kiasi hapo, wanakudanganya. Lakini sasa nakwambia ili kuverify hii account ya, I mean, information zako, hebu click hii link hapa chini. Sasa ukiclick hii link, maana yake sasa unatengeneza connection baina ya kompyuta yako na kompyuta ya attacker ama hacker. Kwa ukiclick umeweka username na password, basi tayari yule attacker anakuwa ameichukua, na kutoka hapo utakuwa upo compromised na tegemea tu kupoteza kama ni fedha ama taarifa zako za msingi. Lakini sasa aina nyingine ya attack kwa upande wa social engineering inaitwa spear phishing ama whaling. Okay, hii hapa inafanyika vipi? Spear phishing kwamba uchagua watu mahususi tu katika biashara ama katika kampuni, katika shirika ambao sasa wanatengeneza shambulizi ili kufanya lisionekane zaidi. Hii hapa mara nyingine tunasema ni social engineering attack, lakini kwa mahususi iko mahususi kwa wafanyakazi wa hadhi ya juu sana kama vile wakurugenzi, kama hivyo ma CFO, watu wa ma finance hao. Okay? So hapa kama ambavyo unaona kwamba "Hi Frankie, hope your day is going well." Akaeleza eleza hapo maudambu udambu yake hayo kama ambavyo unafahamu. Alafu sasa kuna ka email hapa ka kuverify, lakini kumbuka huu ni mtu mkubwa sana, pengine anaweza kuwa ni CEO ama CFO ambaye ana maamuzi katika kampuni ama taasisi fulani. Kwa akikliki hii link ambayo iko hapo, akaweka zile taarifa za msingi, yule attacker ama hacker hapo hapo anakuwa anazichukua kwa ajili ya kufanya uhalifu wake wa kimtandao. Aina nyingine ya social engineering attack ni hii inaitwa spyware ama ransomware. Hii ni maarufu sana. Inafanyika vipi? Kwamba spyware ni pale wakati watu wanadanganywa kwa mifumo yao imeathiriwa au kuharibiwa na kupokea ishara sasa za uongo zinazowasukuma wao kuinstall programu ambayo inaweza ikaleta matokeo chanya katika hiyo mifumo. Kwa mfano nakwambia install hii I mean antivirus, lakini labda install hii anti spyware. Kumbe hizo zote zinatoka kwa hackers ama attackers ili waweze kushambulia mifumo ama accounts zako.
Lakini kwa upande wa ransomware yenyewe, hii ni aina ya social engineering attack ambapo yule infected person anazuiwa sasa kuaccess mifumo yake mbalimbali ama accounts zake mbalimbali ama file zake katika upande wa kompyuta utakuwa zimekuwa encrypted zote. Sometimes huwa tunaona iko kitu sasa ili waweze kumruhusu arudi kutumia tena hizo pengine zile file zake especially ambazo zimekuwa encrypted, basi watahitaji malipo. Sasa mtu atafanya malipo kama ni fidia ili apate kuaccess tena zile file zake ama zile information zake ambazo amesave katika kompyuta. Sasa unaweza ukalipa kwa hao jamaa, lakini kumbuka huna uhakika kama ukilipa either wata rollback au wataacha tu hivyo hivyo, kwa utakuwa umelipa pesa lakini pia umepata hasara ya kupoteza information zako ama data zako muhimu sana. So kwa mfano kama hapa umeona kwamba anaambia your computer has been blocked. Kwa mtu ukishaona hii message unaona unapata shock, unaanza kuchanganyikiwa. Kwa sasa utafuata yale maelekezo ambayo anakupa. Kwa mfano hapa anasema please call us within the next 5 minutes to prevent your computer from being disabled. Kwa hiyo ukishaona hii message haraka haraka, basi uta click. Ukiklik tu hapo tayari jamaa sasa watakupigia, bwana, kama unataka faili zako zirudi basi lipa fedha. Lakini utakapolipa hiyo fedha, kama ambavyo nimesema, huna uhakika watarudisha faili zako au hawatarudisha. So kuwa makini sana. Aina nyingine ya social engineering attack ni inaitwa tailgating.
Hi.
Tailgating yeye inafanyika vipi? Tailgating ni pale ambapo attacker anakuwa hana ruhusa ya kuingia sehemu ambayo imezuiliwa, ni tunasema restricted area zile. Okay, kama ambavyo tunafahamu sasa hivi kuna milango mingi sana wameweka zile security door. Kwa hiyo lazima upunch pale au utaweka ile kadi yako utascan ndo unaweza ukapata access ya kuingia ndani. Sasa kipindi ambapo hacker au attacker anakuwa hana ruhusa ya kuingia katika sehemu kama hizo, anachokifanya yeye anamtumia mtu ambaye ana access ya kuingia, kwa hiyo anafanya tu kumfuata unajua ile kumdanganya mtu, mambo vipi bwana, kuna mtu namfuata hapa ndani bwana, nimemkosa vile na vile, sasa sijui, unajua kuna ule uongo ambao unakuta unatumika, mtu anamwamini kwa anaongozana naye mpaka ndani. Kwa akifika ndani kama ni jambazi au kama nini, anaweza kufanya huo uhalifu wake. Lakini aina nyingine ya social engineering attack, dumpster diving. Hii hapa ni ile social engineering attack ambapo hii mbinu inayotumiwa kupata habari ambayo inaweza kutumika kutekeleza shambulio la mtu binafsi, kampuni na mtandao wa kompyuta wa kampuni ama tunasema zile systems za kampuni. Lakini hii inafanyika vipi? Hii inafanyika kwamba wale attackers ama hackers wanaenda katika jalala ama tunasema dustbin kama ambavyo tunaona katika hii image yetu ama animation yetu hapa. Ni kwamba hawa wahalifu wanaenda katika jalala ama dustbin kama ambavyo nimesema, watachukua zile information ambazo wewe umezitupa, kalenda, lakini huwa tunaandika namba za simu, labda kuna mikataba ambayo ime expire sijui tunasema, na vitu vingi ambavyo kampuni mara nyingine inaona kwamba hivi sio muhimu kwa sasa hivi, basi wanavitupa katika dustbin. Sasa kwa wale wahalifu wanachukua zile taarifa, kwa wao kuna kitu pengine wanaweza wakapata kutoka hapo na wakafanya uhalifu wao. Okay, kwa mfano hapa ukiclick utaona kitu gani kinatokea hapa. Kwa mfano unaona hii employee document, kuna Jane Doe ndo name yake, lakini pia kuna ID. Kwa hapa wanaweza kujua kwamba kuna namba ya simu pengine inaweza ikawepo hapa, wakamtafuta huyu kwa kutokana na ID yake pengine wakajua huyu ni mtu wa aina gani, ana nafasi gani katika hiyo taasisi au hiyo kampuni. Kwa ni kitu ambacho ni hatari sana kutupa hivi vitu katika dustbin. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini, ikiwezekana basi tunavichoma moto baada ya kuwa tumeona havihitajiki tena katika matumizi. Okay, kwa hiyo katika kile ambacho tumeandaa ni hicho. Sasa social engineering hii hapa, kama ambavyo tumeona ni kwamba wadukuzi hao wanatumia maarifa mbalimbali katika kuwadhuru watu. Kwa hivyo sasa Social engineering ni nzuri sana kama njia ya kupata habari zile ambazo ni za siri sana ama kupata access katika mifumo mbalimbali, lakini kwa ambao wanafanya penetration testing, basi social engineering attack huwa inafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu watu wengi sana sisi tuko vulnerable. Ujue tuko yani hatuko makini katika kutumia simu, kompyuta, tuna click click tu chochote umetumiwa, umefungua images, umefungua links, umefungua, kumbe pale ndio ambao unatengeneza connection. I mean pale ndipo ambao unafungua ile payload ama malicious app ambayo imetengenezwa na attacker ili kukushambulia ama kuishambulia kampuni kupitia wewe. So kuna njia za kujilinda, kuna njia za kujilinda dhidi ya social engineering attack. Njia ya kwanza ni hii hapa, anasema think before you act. Natakiwa ufikirie kabla ya kuchukua hatua, au utasema fikiria kabla ya kutenda. Usishare ama usema tuseme Kiswahili fasaha ni nini? Usishare, usibadilishane au usimpe mtu taarifa zile information zako ambazo ni muhimu kupitia simu, email ama unsecure websites. Lakini pia anasema don't click katika links, lakini pia usi downloads, usi open emails attachments ambazo unatumiwa na watu ambao huwafahamu, vitu kama hivyo. Hiyo ni moja ya mitigation au jinsi gani unaweza ukajilinda dhidi yao, lakini pia utawalinda na wengine, kwa sababu wewe utakapokuwa affected ama compromised ni rahisi sana na kampuni uliopo, watu wengine kuathirika kupitia wewe. Lakini njia ya pili ya kujilinda, unatakiwa ufahamu mazingira yako, ufahamu vizuri sana mazingira yako, kwa maana sasa usiamini amini katika kila source kwamba hiyo ni legitimate source. Kuna source nyingine ambazo sio halali. Kwa unaweza ukatumiwa message, inatakiwa pia uiangalie kwamba bosi wangu mimi hawezi kutuma message ya namna hii, au mke wangu au mume wangu hawezi kutuma message ya namna hii. Kwa hiyo hii linki itakuwa ina matatizo na mashaka nayo, kwa hiyo utachukua hatua stahiki. Lakini njia nyingine ya kupunguza uwezekano wa kushambuliwa ni hii hapa, anasema keep your accounts and device safe. Weka akaunti zako na vifaa vyako salama, ikiwemo kompyuta, simu. Okay? So unawezaje ukaweka vifaa vyako salama? Utaweka vifaa vyako salama kwa kutumia antivirus software, lakini pia zile spam filters. Siku nyingine tutakuja kuelekezana jinsi gani unaweza ukaweka spam filters kwenye emails pia, ili usipokee pokee vitu ambavyo ni untrusted. Lakini pia unatakiwa uupdate na upatch your device regularly, kwa maana uwe na utamaduni wa kuupdate simu yako, lakini pia kompyuta, kuna hizo network switch, router, firewalls na vitu vingine vyote ambavyo vinafanya IDS na IPS. Katika kumalizia tunaona hapa anasema all the physical barriers, correctly configured network hardware, access control and patched software in the world cannot prevent social engineering. I say. Kwa anasema unaweza ukazuia zile physical barrier, lakini ukaconfigure well kabisa hizo network hardware zako ama na zile access controls, lakini na hivyo vitu vingine ambavyo amesema hapo, isipokuwa social engineering haiwezi kuwa prevented. Kwa nini? Kitu ambacho kinatakiwa weka tu awareness na provide ile awareness, I mean training kwa individuals na employee kuhusiana na social engineering, kwa sababu kama ambavyo nimesema hii ni psychological issue. Kwa kulingana na mtu jinsi anavyofanya kazi, anavyosurf katika internet. Watu tunatumia TikTok, tunatumia YouTube, tunatumia vitu vingi katika hii mitandao ya kijamii. Sasa kuna links ambazo watu wanaweka katika hiyo mitandao ya kijamii. Pengine wewe mfanyakazi unatumia kompyuta yako kufungua Facebook, Instagram na mitandao mingine. Zile links ukizifuata, kumbe unakuwa umefungua. Sasa unakuwa kama wewe ndio tunnel ya wale hackers ama attackers kupita katika hiyo network husika. Kwa sasa inabidi tuwe makini sana. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wamesecure device zao, lakini wewe ukawa ndio mharibifu wa kwanza kabisa.
Pengine mhalifu anaweza asipite kwenye njia ya kimtandao akapita kwenye mlango kutokana na uzembe wako wewe na mimi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kutoka hapo. Naamini umejifunza, naamini umefurahia hii session. So until the next one, usisahau lakini kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hii video na video zinazokuja. Karibu sana, nafurahi umeungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.